Naam, na tukisalia siasani, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amesema marekebisho ya katiba ndiyo njia mwafaka ya kuoanisha sheria na nyakati zinazobadilika. Raila anahoji kuwa vijana wanapaswa kutumia fursa hii na kushinikiza kubadilishwa kwa katiba ili kutatua matatizo ya kiuchumi na uongozi na kuboresha taifa hili. Raila amepinga agizo lililotolewa kwa polisi kuwapiga risasi ya mguu waporaji na waandamanaji waliojihami, akisema lazima sheria ifuatwe kikamilifu. Giverson Maina anasimulia zaidi.
Akizungumza wakati wa hafla ya mazishi katika kaunti ya Bomet, waziri huyo wa zamani alishikilia wito wake wa kufanywa kwa mazungumzo ya kitaifa ili kukomesha maandamano ya mara kwa mara ya Gen Z.
Wakati imewadia wa Kenya kuketi chini na kuzungumza.
Raila akisema mkutano huo wa mazungumzo unafaa kujumuisha angalau watu 40 kutoka kila kaunti, huku asilimia 50 wakiwa vijana.
Wazee wawe ndani yake, walemavu wawe ndani yake, civil society wawe ndani yake.
Huku akipinga agizo la kuwapiga wahuni risasi za mguu, kiongozi huyo wa ODM alisema mazungumzo yanafaa kuanza mapema mwezi ujao ili kuzuia kurudiwa kwa maandamano ya ghasia. Raila alipendekeza kuwa marekebisho ya katiba ndilo jibu mwafaka la changamoto za utawala na uchumi nchini.
Kuna hapa pale, hiyo katiba inafinya hapa na hapa na pale, nataka kurekebisha, kupiga msasa. Hiyo ndio sababu mimi nimesema wakati tena imewadia wa Kenya kuzungumza.
Pia alimjibu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akisema hana mawazo ya kubadilisha taifa hili.
Hakuna tofauti ataleta. Tunataka tupige msasa tena. Kwa sababu mimi nimesema tunataka watu wazungumze.
Hii inafuatia matamshi ya Gachagua kwamba Raila alipoteza umuhimu wake wa kisiasa nchini. Giverson Maina, Dira ya Magwiji.